Njiru.
Harambee! Harambee! Hĩndĩ ĩrĩa Isiraeli manyitĩtwo me mĩgwate, arĩa mamanyitĩte mameraga, tũinĩre nyĩmbo iria mwainagĩra Ngai wanyu, hĩndĩ ĩrĩa mwarĩ ohore mũtũkenie. Kaĩ mũtoĩ Ngai witũ, kaĩ mũtoĩ ũrĩa atariĩ? Nyĩmbo cia Ngai witũ nĩ igongona rĩrĩ muoyo, twahota atĩa twĩ ngombo, twahota atĩa, twahota atĩa kũmũinĩra twĩ mutakuba nĩ mwĩkĩinĩra Kasongo mũrĩ ikombo-inĩ wa ũthĩni? Mutaimbia Kasongo wakati anaiba inchi? Mutakubali Kasongo auwe Gen Z? Harambee! Wacha niwasalimie na salamu za chama changu cha Wiper. Nikisema Wiper mnasema komboa Kenya. Wiper! Wiper! Unaona huyu Riggy G? Huyu Riggy G ako hapa. Amebeba kura milioni 6. Amebeba milioni ngapi? Unaona ule wakazi ni pale? Yule Kalonzo Musyoka, yule daktari amebeba kura milioni 4. Unaona yule Eugene Wamalwa, yule wa Ingo, yule kazini yetu amebeba kura milioni 3. Tumeshinda hatujashinda? Tumeshinda hatujashinda? Harambee!
Andũ a Kiambu ndĩmũcokerie ngatho nĩ gũthura mwanake gĩtungati, mwanake ũtangĩendia andũ a Kiambu, atangĩendia rũrĩrĩ, Seneta Karungo wa Thang'wa.
Kiambu hoye! Kiambu hoye! Riggy G gũkũ, Eugene Wamalwa gũkũ, Kalonzo Musyoka gũkũ, Martha Karua gũkũ, Justin Muturi yako area. Waambie wote sisi tunasema ni one term, si ndio? Harambee! Asha mani, ni Asha. Unajua nasikia Kasongo amemaliza mkutano yake haraka haraka. Sasa ameenda kwa TV anatazama sisi hapa. Arari ankara na bebe. Agitwirorera. Rĩu ndĩrenda nona kamera ĩno. Nĩwe ũrĩa ũratwĩrorera rĩa. Wewe Kasongo, wewe. Wewe. Wewe Kasongo. Tunakutoa kwa ofisi. Si mambo ndio hayo? Demorie. Demorie. Jorie. Tukaenda kwa ballot 2027. Tupate kuna presidential candidate wawili tu. Tuko na Kalonzo Musyoka na Ruto. Mtachagua nani? Bas. Mukaenda pale pale mpate Riggy G na Ruto, mtachagua nani? Mukaenda mpate Martha Karua na Ruto, mtachagua nani? Mukaenda mpate Eugene Wamalwa na Ruto, mtachagua nani? Na mwisho ukaenda upate Kondoo na Ruto, utachagua nani? Wacha nione watu wa Kondoo, watu wa Kondoo, watu wa Kondoo. Wa jamaa amekwenda huyo. Huyo tumemalizana na yeye. Si ndio hiyo? Mimi nataka kuwashukuru. Na sisi tutaendelea kushikilia Riggy G na Martha Karua hapa katika mlima, sababu tuko na baba na tuko na mama, si ndio? Si mambo ndio hayo? Kibaki alituongoza miaka 10, tukamalizana na yeye vizuri. Uhuru ametuongoza miaka 10, tumemalizana na yeye vizuri. Sasa ni wakati wa Riggy G haki ya nani? Si mambo ndio hayo? Wakiwa na Martha Karua hapa katika mlima.
Haya, thoma mohoro we.
Na ngĩrĩkia tuthome mohoro ũrĩa twathomaga nĩ mohoro kuma gũkũ Kiambu ũgĩthomerwo nĩ niĩ Karũngo wa Thang'wa.
Gĩtungati namba ĩmwe nĩwe Rigathĩ wa Gachagua kuga nĩ ararũĩra gĩtĩ gĩa president na andũ a Kiambu metĩkĩra ũguo. Icio ti ng'ano, njĩta Karũngo wa Thang'wa. Asanteni sana Kiambu, asanteni sana.
Haya, tuko na mheshimiwa kutoka Makueni, mama wetu mheshimiwa wa chama cha Wiper kutoka Makueni.
Harambee!
Kwanza ngoja kidogo mama, msalimie mheshimiwa, ngoja kidogo, ngoja kidogo, msalimieni yeye.
Harambee!
Eh? Mnamsalimiaje?
I sis, I cousins, I sisters, I brothers, asanteni. Harambee! Harambee! Mimi nimesikiliza viongozi na nikasikia watu wengi wakisema ati shida ya Kenya ni tribalism. Sisi Kenya tuko na shida ya tribalism? Hatuna shida ya tribalism. Ni watu wanataka kupanda mbegu ya tribalism kwa roho zetu, na tunasema tunakataa kabisa. Hatuna shida ya tribalism. Shida ile tuko nayo, mnakubali? Ile shida tuko nayo ni uongozi mbaya. Hatuna shida ya tribalism. Na sasa tunasema hivi, nimeona nyumba ya Kenya Kwanza wakipatiana maji, wakipatiana barabara, lakini tunasema hivi, hebu munisikilize. Tunasema hivi, nyumba mama na baba wakikosana kwa sababu ya unfaithfulness, yaani ukikuwa unfaithful kwa bwana yako alafu aende akununulie nguo imported, wewe uko sawa? Unaweza kuwa sawa kwa sababu bwana amekuwa unfaithful, sasa akuletee nguo imported na akwambie sasa uko sawa, inafaa? Sasa ile makosa hii serikali imetufanyia, kwanza kuua watu wetu, kuua watoto wetu. Ya pili, kuongoza nchi bila kufuata katiba yetu. Unaona siku hizi ni corruption kila siku. Wamama wanakalishwa huku kule kwetu wanakalishwa kwa vikao kwa mto ili wapatiwe pesa. Pesa ili wakubali serikali ambayo imeua watoto wetu. Nakwambia watu wa Kiambu, mkipatiwa barabara, shida ya watoto kukufa imejadiliwa. Na mkipatiwa pesa, na mkipatiwa maji, na mkipatiwa muambiwa mmepatiwa position, ati nyinyi ndio mmepatiwa CS, shida imeisha. Kwa hivyo ile shida tuko nayo Kenya ni bad governance. Na ndio tunashukuru viongozi wetu. Tunataka tupate uongozi bora. Na kwa hayo yote tunasema Kasongo, Kasongo, asanteni.
Asante. Tuko na deputy party leader wa chama cha DCP, Mheshimiwa Peter Mwathi.
Haya haya, Kiambu eh! Kiambua! Kiambu eh! Kiambua! Harambee! Nyoniai one time wega. Harambee! Harambee! Kiongozi wa Wiper ni nani? Haya, na wa DP ni Muturi, na wa PLP ni Martha Karua, na wa DCP ako wapi? Ako wapi? Basi sisi tunakushukuru sana kiongozi wetu ya kwamba umeheshimu Kiambu na ukatupatia kiti kubwa katika chama. Kwa hivyo watu wa Kiambu, kama kuna nafasi ya kusema asante na kujua anawaheshimu, ni kwamba alinipatia hiyo kiti ya deputy chair ili chama cha DCP kiweze kustiri hapa. Na nataka kuwatangazia leo ya kwamba tumepata nyumba hapa, Na wiki ijayo, halo, wiki ijayo nakuja pale chini tufungue ofisi tukiwa na Riggy G ili muweze kuregister chama cha DCP. Sawa sawa. Nilitoka huko Limuru, watu wakaniambia mutu ni one term. Kasongo ni, tukaenda upande wa mlima wakasema ni, tukaenda Ukambani wakasema ni, na nyinyi watu wa Kiambu munasemaje?
Asante.
Aende asiende? Aende asiende? Hebu nione nani anasema Kasongo aende, aende, aende.
Asante.
Asante sana.
Tuko na mama wetu, Mama Nungari.
Andũ a Kiambu mũrĩega? Harambee! Harambee! Ithuothe twĩ thutha wa Riggy G. Kĩama nĩ kĩrĩkũ? He karũgendo twatwaranire na tũtiarĩkirie, nĩ tũgũtwarana. Nĩ mũkũhe hinya ndute wĩra, nĩ mũkũrũgama na nyũmba. Nĩ tũragĩirwo ciana, nĩ tũtioragĩirwo Mwaci, tũkĩũragĩrwo Ndeno, tũkĩũragĩrwo Bridget, na tũrenda kuga ũmũthĩ our cousins me gũkũ Kiambu tũtirathamio kĩrĩma, kana itiguo? Ngĩrĩkia njuge atĩrĩrĩ, ngwenda tũine rwĩmbo Gĩkũyũ gitũ, na wainũka ũthikĩrĩrie rwĩmbo rwa Makimbi James, no ti ruo ngũina, rũrĩa rugaga Gĩkũyũ tũnyitane, no ngũina gĩbungo kĩmwe kiugaga atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩmwe kwarĩ hĩndĩ ĩmwe mũthamaki nake ĩni nĩwe watahithirie Isiraeli matũre me ngombo bũrũri ũyũ, na inyuĩ Gĩkũyũ ĩni.
Tuko na aliyekuwa gavana hapa Kiambu, Bwana Nyoro.
Hey, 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 hey. Harambee! Harambee! Andũ a Kiambu mũrĩega? Maita ngeithiei ũguo tondũ tũtiĩrĩgai. Ngeithiei ũguo wega. Asante sana. Tumekuja leo tukishikana na hawa vigogo wa opposition kwa sababu tulisimama hapa nikikumbuka tukawapea nyinyi story tukimwira no guthuke, nĩ gwathũkire, nĩ gwathũkire. Ta nyoniai ũguo atĩ nĩ gwathũkire, ta nyoniai ũguo nĩ gwathũkire. Rĩu tũkĩte haha tũtongoretio nĩ Riggy G na vigogo othe, Martha Karua, Kalonzo, Eugene, nĩgetha tũmwĩre rĩngĩ kwahota gũthũka nĩguo noka tũgwĩtĩkĩra gũthũke. Rekei ndĩmwĩre, unajua Riggy G, wacha nikuambie mambo ya Kiambu. Hawa watu wanakupenda na wanapenda joint opposition. Na mambo ya Kiambu, uongozi wote wa Kenya unaanza hapa Kirigiti, si ndio? Hakuna president hata mmoja amekuwa president kabla ya kuingia Kirigiti. Kwa hivyo sasa Kiambu inakuwa ya history. Vile ningetaka kuambia wakati huu tufuate vile tunaambiwa na hawa vigogo wa opposition ili tukomboe nchi. Tutakubaliana? Hebu nionyesheni, hebu nionyesheni.
Asante.
Ndamwĩra kahinda nĩgegũka, mũratũra mũragia ndĩkũ, ndĩkuo 2027 nĩ tũracoka tũrute wĩra ũrĩa twarutaga na inyuĩ. Thengio, Ngai amũrathime.
Haya, niko na wabunge watarajiwa kutoka Kiambaa. Niko na Damaris Dama anapigania kiti cha Kiambaa na tikiti wa DCP.
Harambee! Harambee! Mi naitwa Dama wa Kiambaa. Ni hivi, si hivi, si ndio? Ni hivi, si ndio?
Mr. Riggy G, our president, while you were away, waliua mtoto wa hapa juu. Sema one term. Waliua mtoto wa hapa juu. Wakaiba pesa ya umma. Wakaanza kupigania pesa ya umma. Na sasa tumesema sisi wakituita hekalu tunakula pesa na bado tunasema sisi hatutaki maneno ya Kasongo. Na mkubwa hao watu unaona wakienda kule hekalu si hawa ama ni nyinyi? Na tumewaambia kuu liwe liwalo, hata watoe pesa namna gani matingĩhota kũgũra ngoro citũ. Kaso we tiga kũhutahutia. Tũramwĩra atĩrĩrĩ, no anga mũngĩgũrĩrwo kura cianyu. Mũnene mararĩ Kist mũthenya ũngĩ, maretia yuthi kura ciao na ngiri icio icio, nĩguo maraheanaga cigana igĩrĩ, na twaiga ũũ matikũgũra kura citũ. Sawa sawa. Na hule mwenye hajachukua kura, uende Huduma Center uchukue ID yako ndio uweze kuchukua nini ama namna gani?
Asante.
Kasongo must, Kasongo must, Riggy G for president, Riggy G for, Riggy G for.
Thank you.
Asante.
Thank you. Mheshimiwa Karicho anataka kiti huko Lari katika chama cha DCP.
Harambee! Harambee! Watu wa Kiambu mpo? Nĩ mũnyitĩrĩire Rigathĩ wa Gachagua? Nĩguo? Reke nyone andũ arĩa marasupport Rigathĩ wa Gachagua ta president witũ. Reke nyone, reke nyone, reke nyone. Sisi tuko nyuma ya Mheshimiwa Rigathi Gachagua kama president wetu wa sita. Ni kweli? Na kwa saa hii ndiye baba yetu. Ni kweli? Kwa hivyo tunapenda baba yetu na mzidi kumuombea na kumsukuma, na nimetoka rally na tunasema kwetu ni one term.
Asante.
Thank you very much.
Haya. Tuko na Mheshimiwa Josephine anataka kiti cha mbunge huko Lari na chama cha DCP.
DCP, sikiza ground, watu wa Kiambu, tutatoka Kiambu ama tutakaa Kiambu? Wale wanataka tutoke Kiambu, sisi ni wana Kiambu, tumezaliwa huku na tuko nyuma ya kiongozi wetu Riggy G. Tuko pamoja. Naitwa Josephine Miano, natafuta kiti ya MP huko Radi, ndio wale wanaondoka waondoke, mathie mathiĩte, mathie momũmĩte.
Asante. Wapi Mogo?
Amen.
Gatundu North. Haya, huyu Sovinga wa Bibiana ndio coordinator wetu wa DCP. Yeah?
Haya, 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 haya. Harambee! Harambee! Kiambu mpo? Gĩkuũ kĩa nũgũ nĩ gĩkinyu? Nĩ gĩkinyu? Gĩkuũ kĩa nũgũ nĩ gĩkinyu? Nĩ tũmũinĩre gĩkuũ kĩa nũgũ kĩanakinya. O mũtĩ nũgũ yarũgĩre. Kifo ya nyani imefika kwa William Ruto. Nĩguo kana tiguo? Mheshimiwa Riggy G ekũrĩa Amerika mareciragia ndagacoka. Nĩ maconokete? Nĩ maconokete? Gĩkũyũ twĩ hamwe. Kuma wiki ĩno ĩngĩ andũ moke marĩnjĩste harĩa. Niĩ nĩ niĩ coordinator wa DCP na ndiragũagũa. Nĩguo kana tiguo? No mũnene kuma wathiĩ nĩ kũrendete kũnyitana kana tiguo? Tũgĩkũinĩra kuma wathiĩ nĩ kwanyita rĩngĩ mũnene kuma wathiĩ. Mũnene ndũgathiĩ rĩngĩ. Mũndũ ũyũ tũtigĩrĩra nĩ acoka nginya kũrĩa Sugoi. Nĩguo kana tiguo?
Asante.
Haya, asanteni sana.
Tuko aspirant, unasema jina yako pahali unasimama. 1 minute. Unasema jina yako pahali unasimama.
Vijana oye! Vijana oye! Comrades power! Mimi naitwa Kawanjiro, nimesimamia vijana pale DCP, chama ya Rigathi Gachagua. Si mnaijua? Boss, wakati ulienda Huyo Kasongo alikuwa anataka kuniua na akanistaki hapa mimi kama terrorist, si ndio? Mimi nataka kusema nikiwa Kiambu headquarter yetu. Hii Kiambu iko mlima, si ndio? Kuna mbunge wa hapa Gatundu North alitusi Rigathi Gachagua. Nataka kumwambia juu ni wa rika yangu, huyo mtu usimrudishie, mimi nitamrudishia saa hii hadharani, si ndio? Wewe Kururia wewe, mimi nitadili na wewe sasa ukitusi baba sasa. Gachagua ndiye kinara wa Mount Kenya. Wewe Kururia ni mtoto mdogo sana, si ndio? Ule mtu anacheza na Rigathi Gachagua, anacheza na Mount Kenya na Kenya mzima, si ndio?
Asante. Asante.
Harambee! Harambee! Asante sana.
Haya, huyo moko hapo haraka. Haraka haraka, 1 minute, 1 minute.
Kiambu hoye! Kiambu hoye! Harambee! Mimi naitwa Paul Mugo, niko na DCP kule Gatundu North. Kwa huyo mshenzi anatusi Rigathi Gachagua. Niseme hivi, tujihami na kura, ndio huyu mtu tukifika 27 tuangushe, si ndio? Sisi kama wanajeshi wa Rigathi Gachagua tunawauliza msimame na yeye, tuwe na nguvu, tushikane. Kasongo aende wapi?
Asante.
Harambee!
Asante, thank you. Haya, have a minute, have a minute. Unasema jina yako pahali huko. Haya, saidia yeye.
Harambee! Harambee! Njamba itũ ya Mau Mau nĩ yũkire. Njamba itũ nĩ yũkire. Ĩrĩa yaokoa Kiambu itũ, ĩrĩa yaokoa bũrũri witũ. Ha marĩtwa njĩtagwo Mathenge. Ithe mũtikĩũĩ Mathenge nĩ njamba ĩrĩa yakomborire rũrĩrĩ rũrũ. Ndĩrarũgama MCA Kiambu Town. Thank you very much.
Thank you. Ya, namna hiyo unasema jina yako, kiti inasimama. Jina na kiti unasimama, please.
Harambee! Harambee! Gen Z hoye! Gen Z hoye! Hamarĩtwo njĩtagwo David Mathenge na nĩ Mathenge Gen Z. Gen Z nĩ ũcio? Gen Z nĩ ũcio? This time turauga Gen Z mpaka ndani, si ndio? Haya.
Thank you. Next.
Harambee! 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 Kwa majina ni Jack Kiarie. Tulitembea na nini safari tukabakisha kidogo tufike wapi? Bunge. Raundi hii tuko ndani ya DCP na kiongozi wetu ni Rigathi Gachagua. Tuko na yeye kuanzia sasa mpaka tamaa. Namba 2 anakuja namba 1 next time, si ndio? Niko tayari kuwahudumia Riggy G president wetu, mimi MC Kiambu Town.
Thank you. Thank you. Jina na kiti, jina na kiti tafadhali.
DCP, DCP. Naitwa Eric Ng'ethe Koine, mjumbe pekee wa DCP Ndumberi Ward.
Thank you. Namna hiyo.
Harambee! Harambee! Mimi kwa majina naitwa Kamau Kiarie kutoka hapa hivyo Ndumberi. Na mimi ni Gen Z. Harambee! Harambee! Pale Ndumberi tunasema ni Gen Z, DCP mpaka mwisho. Asanteni sana.
Thank you, thank you.